Mnyama simba ni mnyama hatari zaidi anapokuwa mbugani ama anapokuwa msituni. Kwa leo ni mnyama huyo ndo namleta kwako katika uchambuzi yakinifu. Simba kwa jina la kisayansi anaitwa Panthera leo, ni mnyama mkubwa kwenye kundi la wanyama wala nyama ya familia Felidae katika kundi la wanyama wa mamalia. Simba kwa muonekano wake anafanana na paka, lakini simba ni mkubwa zaidi ya paka. Simba anaweza kuwa na uzito wa kilo 150 mpaka kilo 225. Katika uumbaji Mungu ameumba mwanamke na mwanaume. Hivyo basi Mungu ameumba simba jike na simba dume. Ni rahisi sana kuwatofautisha simba dume na simba jike kwa sababu simba dume huwa na muonekano mkubwa kwa mwili kuliko simba jike, na tofauti kubwa zaidi ya kwamba simba dume anazungukwa na manyoya mengi kwenye mwili wake katika eneo la shingo kuliko simba jike, hali ya kuwa simba jike mwili wake unakuwa na manyoya sawa. Kama tulivyosema hapo mwanzo, simba anawinda wanyama ili kupata chakula chake cha kila siku. Hivyo basi tuziangalie mbinu anazozitumia simba katika uwindaji. Simba anatumia meno na kucha ndefu katika kuwakamata wanyama ili kupata chakula chake cha kila siku, na anamkamata shingoni, hapo ndo eneo la anapomdhibitia. Lakini pia simba hana papara katika kuwinda kwa sababu anatumia hesabu kali kuzingatia na udhaifu wa mnyama anayemwinda. Simba ni mnyama anatumia akili sana katika kuwinda kwa sababu anacheza na upepo katika wanyama ambao wanaweza kunusa mbali, lakini pia anacheza na mbinu ya kujificha kwa wanyama wanaona mbali. Simba hapotezi target kwa sababu mnyama anayemwinda ndo huyo huyo anayemkula naye sahani moja mpaka atakapomkamata. Pia simba anaweza kuwashambulia wanyama wanaofugwa na binadamu kama vile ng'ombe, kondoo, mbuzi na kadhalika. Lakini pia simba akiwa na njaa anaweza kumla hata binadamu. Ikumbuke ya kwamba simba anaweza kuwala fisi, chui, duma pamoja na mbwa mwitu kama akiwa na njaa sana. Simba anaposhiba hupumzika kwa masaa mpaka atakapohisi njaa, ndo anawinda mnyama mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata notification za nakala zijazo.